Hallelujah. Amen. Hongera tena kwa kuwepo siku ya leo na kupata nafasi ya kuweza kujifunza nyumbani mwa Bwana. Mungu awabariki. Praise. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa tunaendelea na somo ambalo tumekuwa nalo. Jana tulikuwa tunaangalia utakaso na mipaka ya utendaji wa nguvu za Mungu, na nikajaribu kukuonesha vitu vichache ambavyo endapo hautakuwa umetakaswa kwenye hayo maeneo, kutakuwa na limitation ya mtembeo wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu mara zote ni halisi ndani ya mtu ambaye kuna vitu au vigezo kadhaa amevizingatia. Na tukaangalia jana, jambo la kwanza, kitu gani ambacho kinaweza kika limit nguvu za Mungu endapo hautakuwa umetakaswa kwenye hilo eneo. Tukasema ni kwenye eneo la roho ya mazoea au kutakaswa mbali na mazoea, familiarity spirit. Kuna vitu ukishaanza kuvizoea vya Mungu hautaona mguso wa Mungu. Nilizungumza jana na nikasema watu wengi hawazioni nguvu za Mungu na hawauoni uwezo wa Mungu kwa sababu wamejaa mazoea. Wamejaa mazoea. Kuna wakati Mungu anataka atembee kwao na wameshazoea mambo ya Mungu. Wamezoea kwamba Mungu mbona tunamuonaga kwa namna hii? Mbona tukiwa tunaimba uwaga inakuwa hivi? Mbona tukiwa tunaomba inakuwaga hivi? So automatically kuna vitu vinakuwa limited kwenye maisha yao kwa sababu ya mazoea ambayo yako ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema mazoea yanapelekea kukosa uzito wa sauti ya Mungu. Sometimes Mungu anaweza kawa anazungumza na wewe lakini ukachukulia sauti ya Mungu kwa ukawaida. Na kwa nini unachukulia sauti ya Mungu kwa ukawaida? Because you are used to it. Umeizoea. Nimezoea Mungu anaongeaga hivi. Nimezoea pastor anaongeaga hivi. Mara zote pastor anakemeaga hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unakwama kuviona na unashindwa kuona mtembeo wa Mungu kwenye maeneo kadhaa kwa sababu umeshazoea. Kwa hiyo Mungu hata akizungumza unasema mbona nimezoea, mbona hiki ni cha kawaida. Hata jana alisema, hata juzi alizungumza. So mazoea yana limit nguvu za Mungu kutembea. Lakini jambo la pili nikazungumza ni kutakaswa kutoka kwenye mifumo na tabia za kurithi katika maisha. Nikazungumza nikasema kuna baadhi ya tabia za kurithi ambazo zinaweza zikalimit mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya mapokeo ambayo tumekuwa nayo ambayo yanaweza yakalimit mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo tumevipokea kutoka kwa mababa zetu, tumevipokea kutoka kwa wazee wetu, tumepokea kutoka kwenye udini ambao tulikuwa nao. Then Mungu anapotaka kutembea tunasema mbona si kawaida. Nikazungumza siku ya jana, kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu akitaka kufanya katikati yetu, kama kutakuwa na mapokeo tutasema hii namna hatujazoea. Tumezoea kuona tunaombewa tu kawaida, hakuna matokeo. Then Mungu anapoamua kutembea kwa namna fulani, tunaona kabisa kwamba hii sio namna ya kawaida. Na kwa sababu sio namna ya kawaida, hatujazoea, hatutaki kuona Mungu anatembea kwa namna hiyo. Mazoea yana limit na mapokeo yana limit. Kuna vitu tunafundishwa, tunaambiwa ukiona hivi ujuage ni shetani. Ukiona watu wanafunguliwa namna hii ujuage ni shetani. Automatically tumemwekea Mungu mipaka. Nikazungumza siku ya jana, nikasema imagine kama tungerudi kwenye nyakati za Musa, alafu tukakuta Musa amechukua fimbo anapiga maji, maji yanagawanyika. Unajua watu wengi wangesemaje? Huyu jamaa mchawi huyu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Imagine tungekuwa nyakati za Yesu. Yesu amechukua tope, Amempaka mtu, alafu anamwambia nenda kanawe kwenye kijito cha maji cha Siloamu. Then huyo mtu anaenda ananawa, alafu macho yake pap yanafunguka. Watu wote wakasema, amempaka tope, eti ni tope tu, eti ni tope. So imagine kama tungekuwa nyakati zile za Yesu, kuna vitu automatically tungevita, na ndio maana ilikuwa halali kwa baadhi ya watu kumuita Yesu kwamba amepagawa na pepo. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa sio kawaida. Kwa zaidi ya miaka 400 imekuwa ni kipindi cha giza, hawajawahi kuona miujiza. Taifa lipo kwenye giza. Then anakuja Yesu anasema anafanya miujiza. Kumbuka Yohana amekuja, maandiko yanasema alikuwa hali wala hanywi, lakini hakufanya muujiza wote. Wangapi wananielewa ninachoongea? So imagine Yesu anakuja baada ya kipindi cha miaka 400 imepita, alafu anaanza kufanya miujiza, na maana watu wote wakashtuka. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna baadhi ya mapokeo tulionayo ambayo yana limit mtembeo wa Mungu. Kuna namna Mungu anaweza akazungumza na wewe kitu, alafu kasema hiki kitu haiwezekani. So imagine turudi kwenye nyakati za Yoshua. Tunataka kuuteka mji na tunataka ukuta uanguke. Alafu Mungu anasemaje? Anasema, mwanangu sikiliza, hebu zunguka ukuta huu kila siku mara moja. Kwa siku ngapi? Kwa siku 7. Then mnazunguka. Kwa kanuni za kawaida si kitu ambacho kinaweza kuangusha ukuta. Na ni ukuta mpana ambao gari zinaweza kupishana. Unadondokaje ukuta? Watu wanasema tuzunguke. Wako busy, imagine wanaamka asubuhi. Ki, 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 ki. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Wako wanazunguka. Siku ya 7 ukuta unaanguka. Watu wanasema huyu jamaa ameenda kwa mganga huyu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? So unaweza ukaona kwenye Biblia kuna miujiza ambayo ilikuwa inapita mapokeo ya kawaida. Imagine wewe ni Musa, umetumwa kwenye nchi ya Misri. Unafika kwenye maji, unapiga maji, hayo maji yanageuka yanakuwa damu. Watu wanasema, maji yamegeuka yamekuwa damu. How comes? Nzige wanakuja, anakomandi nzige, nzige wanakuja wanakula mazao, nchi nzima inajaa njaa. Anakomandi vyura, vyura wanatokea kila mahali. Leo ingetokea wangesema huu ni uchawi. Wale wenye kufunga wangefunga, wale wenye kuomba wangeomba, wale ambao wangekuwa wanalala wangesema Baba, huu uchawi ulikotokea uondoke. Wangapi wananielewa? Kwa sababu sio kitu cha kawaida. Na nataka nikuelekeze kitu kimoja, Mungu tuliye naye sio Mungu wa kawaida. Na lazima ujue hata matendo yake sio ya kawaida, ishara zake sio za kawaida. Na Mungu hafanani na wanadamu, Mungu hafanani na wewe. So mahali popote ambapo Mungu atataka kutembea, kuna namna ambavyo atataka kujionesha. Atataka kujionesha kwamba yeye ni Mungu na hafanani na vitu vingine. Atataka kujionesha kuwa yeye ni Mungu na halingani na kitu chochote. So you must be aware ya kwamba at this moment Mungu anatembea. Ifike wakati mapokeo tulionayo tuyaweke pembeni, alafu tumwambie Mungu tunataka kuona utofauti. Naingia kwenye biashara, nataka nione utofauti. Naingia kwenye, na unajua hata kwenye biashara Mungu anaweza kafanya vitu visivyo vya kawaida. So utaenda kwenye biashara then unapata faida ambayo hujawahi kuipata kwa namna ya kawaida. Unaanza kupata wateja ambao ulikuwa upati kwa namna ya kawaida. I don't know kama unanielewa ninachoongea. Sijui unanielewa ninachoongea. Maana yake nini? Mungu anaweza akafanya vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi akafanya. Lakini lazima tutoke kwenye mfumo wa mapokeo ya kawaida ambayo yanamzuia Mungu kuonekana. Unajua dini yetu inasema Mungu hawezi akaonekana namna hii. Mungu sio mwanadamu. Mungu hajajifunga kwenye mifumo ya kidini ambayo inamzuia asionekane kwa namna fulani. Kuna mtu ananielewa? Kwenye siku za Joshua maandiko yanasema jua lilisimama. Kuna mtu ananielewa? Wakati Joshua anapigana jua likafanya nini? So imagine kwenye concept ya kawaida tu, I don't know, Lakini ni concept ya kawaida tu nataka nizungumze hapa. Kwa kawaida jua halitembei. So tuwe na uhakika dunia ndio ambayo ilikuwa imesimama. Kuna mtu ananielewa? Dunia ilikuwa imefanya nini? Imesimama. Jua wakati dunia inazunguka dunia ikaganda ili mtu mmoja apigane vita na ashinde. So Mungu anaweza akafanya vitu vinavyopita mapokeo ya kawaida, vinavyopita sayansi. Then imagine wale watu ambao wanapokea watoto wakiwa wamenyofolewa matumbo. Ni vitu ambavyo kwenye rekodi za kawaida hapana, mtu ili azae lazima awe na tumbo la uzazi. How comes huyu mtu anazaa? Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Lazima tutoke kwenye mfumo wa mapokeo alafu tuende kwenye mfumo wa Mungu. Sasa Mungu akitaka aanze kutembea mahali, lazima atakase fikra za watu, atakase mifumo ya kufikiri kwa watu, awatoe kwenye mifumo ya mapokeo, anawaleta kwenye mifumo ya kimungu ili aanze kupitisha vitu vyake. Maana yake nini? Kuna mifumo na tamaduni ambazo tunazo ambazo zinasema kitu fulani hakiwezekani. Inasema hiki na hiki hakiwezekani. Lakini tukirudi kwenye mifumo ya kimungu, vitu vinawezekana. Na jioni ya leo nimekuja kukwambia Mungu anaweza kufanya vitu vinavyopita mifumo ya kawaida. Unaweza ukasema elimu yangu ina limitation, sina vyeti. Listen to me, Mungu atengenezi matajiri kupitia vyeti. Anamfanya mtu tajiri kwa kuamua. Sometimes ukiangalia kwenye familia yenu hakuna mtu ambaye amewahi kufika level fulani ya maisha. Then unaweza uka break protocol, ukaivunja hiyo protokali, ukasema mimi I'll be the first. Ndavunja mapokeo ya kawaida ya familia yangu. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kuna vitu ambavyo havijawahi kutokea kwenye maisha yako, then you will be the first. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Naweza nikatoka kwenye mapokeo ya kawaida. Anasema hapa Dodoma kuna vitu fulani haviwezekani. I'm telling you, sisi tutakuwa wa kwanza. Sema mimi nitakuwa wa kwanza. Sema mimi nitakuwa wa kwanza. Kama ni kwenye familia utasema I'll be the first to drive a car. Nitakuwa wa kwanza kuendesha gari zuri, sio tu just gari. Nitakuwa wa kwanza. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna vitu utakaosema kwenye taifa hili mimi nitakuwa wa kwanza kuonyesha kitu fulani. Kwenye taifa hili wanasema Dodoma makanisa hawezi yakaenda. I'm telling you, ili kanisa litaenda. Nasema hivi, hili kanisa litaenda. Hivi vitu tulivyo, I'm telling you, we are moving. Tutafika maelfu. Tutafika na sio kwa na litakwenda. Na litakwenda kwa speed. Litakwenda kwa speed. Kama ambavyo biashara zako zitakwenda kwa speed. Kama ambavyo vile kazi zako zitaenda kwa speed. Kama vile ambavyo utaanza kupata faida kwa speed. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekupenda. Lazima utoke kwenye mifumo ya kawaida. Mifumo ambayo inasema kipindi hiki faida huwaga inakuwa ndogo. Wewe unaingia unasema kipindi hiki faida itakuwa kubwa. Sema amen katika jina la Yesu. Mapokeo yanasema kipindi hiki hauwezi ukatoboa kwenye biashara fulani. Unasema kipindi hiki naenda kutoboa kwa sababu Jehova ndiye Bwana wangu, Jehova ndiye Mungu wangu. Listen to me, wewe unaenda kupita mipaka ya kawaida, na ili upite mipaka ya kawaida lazima utoke kwenye mapokeo ya kawaida. Anasema unajua tumesoma shuleni kwamba haya mambo unajua ili ufanye biashara, ili biashara iweze kwenda lazima uwe umefanya 1 2 3. Kuna watu lazima uwe connected nao. Wanaambia mimi sina connection, na connection nilionayo ni Roho Mtakatifu. Connection nilionayo ni Jehova. Naingia sokoni, connection yangu nilionayo ni Jehova. Kuna watu wameenda wamelala kwenye makaburi, wewe hutalala kwenye makaburi ili uwe tajiri. Kuna watu ili wafanikiwe lazima wafanye mauganga uganga, waende kwa uchawi, wakalale uchi. You will never go there. Hautapata aibu, hautapata aibu. Jehova atakufanikisha kwa wepesi. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu aliye hai. I'm telling you, mambo yote yanawezekana. Na sisi ndio tutakao kuwa wa kwanza kuvunja baadhi ya kanuni za kifamilia. Kuna familia wanasema unajua dada hii alifanikiwa kaishia hapa, naye baba alifanikiwa aliishia hapa, shangazi naye aliishia hapa. Wewe utaishia hapo.
Wewe utaishia hapo. Nasema hivi, wewe utaishia hapo. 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 Katika jina la Yesu aliye hai. Niko hapa kutangaza kwa jina la Yesu aliye hai, ule mpaka ambao uliwekwa kwenye familia yako, wewe unakuwa wa kwanza kuvunja. Nasema tena, ule mpaka uliowekwa kwenye kabila lenu, wanasema kabila letu huaga tunakuaga hivi, ukoo wetu huaga tunakuaga hivi. I'm telling you this evening, wewe utakuwa wa kwanza kuvunja huo mpaka kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Utatoboa kwa jina la Yesu. Utatoboa kwa jina la Yesu. Utatoboa kwa jina la Yesu. Tanzania hii utatoboa. Utapita kawaida za kibinadamu katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen. Paza amen. Paza amen. Hallelujah. Unaweza ukaketi kwa jina la Yesu. Kwa Mungu akitaka akupeleke next level, atakutakasa, na atakutakasa kutoka kwenye mapokeo, yale mambo ambayo unaweza ukayarithi, atakutakasa. Maana yake anakutenga. Nilizungumza kutakaswa, maana yake kutengwa, maana yake anakutenga. Mungu alipotaka kumbariki Ibrahim, anaambia toka wewe kwa jamaa zako, toka wewe kwa ndugu zako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Anasema katika kukubariki nitakubariki. Kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka. I'm telling you, kama ni kukubariki Mungu atakubariki. Nasema hivi, watakuwa wanakuja ndugu zako nyumbani, wanasema imewezekanaje umefanikiwa kiasi hiki? Inawezekanaje wewe umekuwa bora kiasi hiki? Kuna watu watakuwa wanajiuliza haya mambo yamewezekanaje kwako? Katika jina la Yesu, pokea hiyo neema jioni hii ya leo. Pokea hiyo neema jioni hii ya leo. Nasema pokea hiyo neema jioni hii ya leo. Pokea hiyo neema jioni hii ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Lakini jambo la tatu ambalo Mungu atakutakasa kutoka kwenye hilo, Mungu atakutakasa kutoka kwenye mahusiano yasiyo na tija kwenye maisha. Hilo ni jambo la tatu. Mungu atakutakasa kutoka kwenye mahusiano yasiyo na tija kwenye maisha. Kuna mahusiano unaweza ukawa nayo, inawezekana ni mahusiano ya kirafiki na watu. Kuna aina ya watu umehusiana nao, na toka ulipohusiana nao kuna mahali unakwama kwenye maisha. Kunena habari zako za uongo. Kuna wakati watu wengine wamekwama na hawajui waliowakwamisha ni rafiki zao, kwa sababu wamemwamini sana. Na Mungu kuna wakati anamwambia kabisa huyo rafiki sio mzuri. Na kuna baadhi ya watu wanakuambia kabisa yule jamaa hakufai, anakusemaga hivi na hivi na hivi. Kuna watu lazima utengane nao ili ufike level fulani kwenye maisha. Kuna watu lazima Mungu atakwambia from today achana na mtu fulani. Kuna watu wengine Mungu anawatenganisha na watu wengine kwa nguvu. Kuna watu wengine mpo kwenye mahusiano hayana kichwa wala miguu. Unakuta anaongea anasema nampenda yule blaza, nampenda, yani napenda maujinga ujinga yake. Imagine mtu una akili timamu lakini unasema nampenda mtu so and so na ninapenda maujinga ujinga yake. Yaani wewe ukikaa naye unachoridhika ni maujinga ujinga. Yaani ananichekesha. Kwenye haya maisha hatuishi kwa vichekesho. Tunaishi na watu ambao wanaweza wakatuonesha majibu ya maisha. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Hautaenda sokoni kununua vichekesho. Umebeba vichekesho unasema yani naenda sokoni naenda kununua kwa kutumia vichekesho. No. Kwenye maisha tunahitaji watu ambao watatupa direction ya maisha. Tunahitaji watu ambao watatuambia jambo moja mbili tatu, fanya hivi na hivi. Tunahitaji watu ambao watatupeleka kwenye masoko ya kibiashara. We need such kind of people. Kwenye haya maisha angalia ni nani ambaye ni associate wako, ni rafiki yako, ni mpenzi wako wa karibu, ni nani? Mara zote nimezungumza babangu akiwa anasema your association determine your collection. Ni kitu gani, ni nani ambaye unaambatana naye anaamua kitu ambacho kinakupata kwenye maisha. Kuna watu toka umeambatana na rafiki fulani, kitu ambacho unakipata ni kibaya na unafikiria ni kawaida. Toka umeanza kuambatana na watu fulani, biashara zako haziendi. Kumbe umeambatana na watu ambao watu fulani hawakubali. Sasa mimi nakupenda tu, nakupenda hata kama watu wengine hawakupendi.
Mimi nakupenda tu. Kwa nini watu wengine hawakupendi? Usijidai wewe kwamba ni Yesu. Unanielewa ninachoongea? Yaani sisi mahusiano tunayajenga mahusiano yenye tija. Sema mahusiano yenye tija. Maana yake kama ni kiroho, uwe na rafiki ambaye anakusaidia kukua kiroho. Uwe na rafiki ambaye anakuambia let us wake up and pray. Amka tuombe. Uwe na rafiki ambaye anakuambia sasa hivi tunaweza tukafanya biashara gani ili twende, maisha yaende. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Lakini unakuta kuna mtu na rafiki wote ulionao, yani ni wajinga tu. Wakija hapo, umemwona fulani, yani nguo aliyovaa. Umemwona fulani, yani mambo yake, unajipotezea muda. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Punguza marafiki wasio na akili ili uweze kufanikiwa kwenye maisha. Lazima utakaswe kutoka kwenye marafiki wasio na akili. Kuna marafiki ambao ukikaa nao wenyewe kazi yao ni kukurudisha nyuma. Wanakuonesha kila jambo haliwezekani. Nataka nifanye biashara fulani. Hiyo biashara kuna huyu na huyu alianza, alifeli. Wewe ni nani utafaulu? Tena yule alikuwa na mtaji mkubwa, wewe mtaji wako wenyewe 500,000. So imagine kuna vision ziko ndani, kuna maono yako ndani, lakini yale maono yanakuwa limited na rafiki yako. Kuna rafiki ukiambatana naye anakuonesha pafupi. Imagine kuku na tai wakiwa wanatembea pamoja. Kuna aina marafiki ukitembea nao ni kuku rohoni, hawaoni mbali. Wewe unapoongea kwamba biashara fulani inawezekana kufanya, anasema siku hizi kuna watu wameshaanza kuchanganyikiwa. Imagine, na huyo unamuita ni shosti, na ukitoka pale kesho unaenda tena kwake. Ujue wewe umetembea na kuku. Unajua, nisikilize, kuku akikaa na tai akikaa na kuku wengi, hata kuwa anaruka mbali, atakuwa anajiona na yeye kama ni kuku. Mbona wenzangu wanaruka tu paa, wanadondoka pale, ngoja na mimi nifanye nini? Ila siku tai akiona tai wenzie anasema mimi nafanana na wale. I don't know if you understand what I'm saying. Kuna wakati Mungu anakupeleka kwa watu, anakuweka nao karibu, alafu anaanza kukuonesha wewe unafanana na hawa, angalia unafanana na. Sometimes kwenye maisha unahitaji ukutane na tai wenzako, wale ambao wanaona mbali kwenye maisha, wale ambao wanaweza wakathubutu vitu vigumu, wanaosema kila kitu kinawezekana kwake, aminie. Imagine umekaa na Yesu. Yesu yeye kila kitu kinawezekana kwake. Mtu amekufa ananuka siku 4, anasema, anaambia wanafunzi wake, twendeni tukamfufue. Asa Lazaro ndugu yetu amelala, twendeni tukamwamshe. Amefanya nini? Amekufa. Sasa hivi ni siku 4. Twende tukamwamshe. Imagine mtu amefanya nini? Amekufa. Siku ngapi? Unatakiwa ukae na watu ambao hata kama biashara haziendi, anakuambia biashara hii tutatoboa. Mwezi hauishi tunatoboa. Umenielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Unahitaji rafiki ambaye akili yake ni akili yenye upanga mkali. Unaenda mahali anakuambia inawezekana kuwa tajiri. Sio, unajua tukiwa watumishi tunaweza kuwa maskini, lakini tunaweza kuwa matajiri. Utajiri ni kitu cha duniani tu. Hamna. Hamna. Kama Ibrahim alikuwa tajiri, kwa nini wewe maskini? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Pata rafiki ambaye anakuonesha uwezekano wa vitu kwenye maisha. Kama uwe na rafiki kama Yesu, anaenda kwenye kaburi la mtu aliyekufa siku 4, biashara imekufa siku nyingi, kuna mambo yalikuwa hayaendi. Unapata rafiki mmoja anakuambia haya mambo yanawezekana, ulikuwa hujui tu masoko, twende nikakuonesha kweli inawezekana. Nakupa mtaji huu. Huyo ndo rafiki wa kukaa naye. Kaa na rafiki ambaye anakuambia maisha yako yatakuwa mazuri, usiogope, mambo yatakavyo. Huyo ndo rafiki wa kushikilia shati. Watu wengi tumeshikilia marafiki very wrong kwa sababu ya ugumu wa maisha. Anakuambia tunywe pombe kidogo bwana. Piga pombe, piga pombe. Angalau unapiga pombe unasahau, unapiga pombe. Nikwambie ukishapiga pombe ukimaliza, kesho kuna kucha, utagundua maisha yamebaki pale pale. Amevuta bangi imeisha, ataamka asubuhi bangi zimeisha, njaa inauma, maisha yanaendelea pale pale. Umepiga umbea na mtu.